Mambo vipi mdau, ni Mr. Sam tena ndani ya mjengo. Sasa kama unakumbuka, kunako tarehe 20 kama sijakosea, 20 au 21 mwezi ule wa 6, kuna bidhaa ambayo tuliweza kununua ambayo nilikwambia kuna mdau ambaye alinitumia pesa niweze kulipia ile bidhaa. Alichagua yeye, akaangalia, akasoma description na reviews, akaweza kunitumia link niweze kumnunulia link ya bidhaa ile. Kwa hiyo bidhaa ile tuliweza kuilipia tarehe 20, tulianza tarehe 19, mtandao kidogo ukasumbua kwenye malipo, mtandao wa Visa, lakini tarehe 20 tukawa tumekamilisha hilo swala. Na estimated delivery time ilikuwa ni tarehe 22 mwezi Julai, ambao ni mwezi huu wa 7. Sasa tuangalie ile bidhaa imefikia wapi, kwa sababu nilikwambia tutaendelea kuitrack mwanzo mwisho mpaka atakapoipokea yule mteja, nitaweza kukuonyesha.
Naam, leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa 7, tuangalie sasa kwa hii tarehe 8 mwezi wa 7 tukitrack order hapa tunaweza kuona mzigo wetu ulipofikia. Itafunguka namna hiyo. Kama ambavyo unaweza kuona kwamba hiki kibox kinaonekana kipo katikati hapa ya Tanzania Customs na Iramba, kwa maana ya wilayani, unaniamini wilayani, yes. Hapo kija kuangalia inaonyesha tarehe 6 mwezi Julai mwaka 2024, muda ni saa 8 na dakika 31, arrived at destination country sorting center. Ina maana hii tarehe 6 mwezi wa 7 ndo mzigo umefika kufika hapa hapa Tanzania, sawa. Na unaweza kuona hapa juu anasema arrived at destination country setting, no, sorting center hii hapa. Kwa hiyo hapa kinachofuata tutaona update nyingine zitakazofuata baada ya kuwa tayari mzigo umeshafika hapa Iramba. Ukishatoka hapa Iramba hapa, ukianza ukivuka tu hapo kwenye hii kidoti cha Iramba, ina maana hapa tunasubiria delivery.
Naam, na leo hapa ni tarehe 13 ambapo nimepigiwa simu na huyo ndugu yangu ambaye nilimwagizia hiyo bidhaa, anasema bidhaa ilifika jana tarehe 12. Kwa hiyo ukiangalia tulikuwa tumeona kwamba estimated delivery time ni tarehe 22, lakini mzigo umefika siku 10 kabla ya ile tarehe, na ameweza kuiangalia vizuri ile bidhaa, ina function vizuri, iko vizuri. Na unaweza kuona picha hapo, nitakuonyesha picha hapo. Kwanza nikuonyeshe baada ya kununua, baada ya kuwa mzigo umeupokea, kitu gani unatakiwa kukifanya hapo ambacho sio lazima, lakini unaweza kukifanya ili kusudi kuweza kuconfirm kama bidhaa imeweza kufika.
Sasa tunachokifanya sasa, baada ya kuwa umepokea bidhaa yako, utakuja hapa kwenye account hapa kwenye hivi button vya chini cha mwisho kabisa ambacho kimeandikwa account, kisha utakuja kwenye my orders hapo, utachagua hii shipped. Baada ya hapo kuna kitu kimoja nilikwambia usikifanye. Sasa hapa ndio sehemu ya kwenda kukifanya. Kwanza utaweza kutrack, unaangalia hapa inaonyesha imeshafika Tanzania kuja huku. Kwa hiyo hapa inasubiria tu confirmation ya mteja kwamba mzigo nimeweza kupokea. Kwa hiyo baada ya hapo utakachokifanya utarudi hapo, utakuja kwenye confirm received. Sawa. Baada ya hapo utaweka confirm. Sawa. Baada ya hapo nawe utakuja kutoa maoni yako sasa kwamba mzigo ulioupata unauonaje. Utakuja kwenye review hapo ili kusudi na wewe uweze kuweka maoni yako.
Kwa hiyo utakachokifanya utakuja hapa kwenye sehemu ya upload pictures, utakuja choose photos. Mfano mimi hapa na choose hii hapa na hii na hii na hii. Nitaweka 4. Japo kuna vibox 5 lakini sio lazima vijae. Sawa. Baada ya hapo, hapa kwenye review nitaandika maelezo yangu. Nitaandika maelezo yangu hapa, nimeshaandika, nimepaste tu. Kwa hiyo na wewe utaandika maelezo yako hapo, utayaweka. Kisha utarate kwamba unaipa, yani unaigrade hii bidhaa. Sawa. Bidhaa yenyewe nitaipa hii accurate, lakini adaptability to environment
Fits okay au fast. Then nitakuja hapa user friendly, good. Nitakuja kwenye store communication, maelezo, yani communication na supplier ilikuwaje. Kuna wakati nilikuwa nime expand nani delivery time, nikajikuta nimeongeza muda, yani kwamba bidhaa itoke kule badala ya siku 3 zilizokuwepo nikajikuta nimeziongeza mpaka siku 105. Mimi nikijua narudisha nyuma siku za usafiri, kumbe naongeza siku za nini, siku za bidhaa kutoka store kuanza kusafirishwa. Baadaye baada ya kugundua hicho kitu nikamrudia supplier, nikachat naye akanielewa na akasema bidhaa itasafirishwa kwa muda ule uliokuwa umepangwa mwanzo. Basi kwa hiyo store hapa nitampa very very satisfied, lakini shipping and delivery naye nitampa zote kwa sababu imewahi, imefika kwa wakati. Post review okay, huku kwingine hakuna nani sana. Hapo nita submit, nitakuwa nimemaliza kufanyaje, nimemaliza ku comment, nitakuwa nimemaliza ku comment juu ya bidhaa hiyo. Sawa. Kama unahitaji kuweka feedback nyingine utaweka hapa, utamaliza. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ndio kitu unachokifanya baada ya kuwa tayari umekamilisha kila kitu. Kama unahitaji kuweza kununua bidhaa na au labda unashindwa namna gani ya kununua, msaada upo. Huyu nimeweza kumnunulia, lakini kwa mtu yoyote ambaye ataamini na ataniamini anaweza kafanya hivyo nikamnunulia, lakini ni yale. Na kama unahitaji labda kuna sehemu umetaka kununua mwenyewe, kuna sehemu umekwama, niulize, nitaweza kukujibu. Kwa hili nitaweza kukueleza kila kitu ninachokijua mimi, nitaweza kukujuza na wewe, nitajitahidi na wewe uweze kukijua. Na hivyo ndivyo tunavyoishi, na mimi nimejifunza kwa wengine, na mimi nitakufundisha na wewe kwa kadiri nitakavyoweza, ili kusudi na wewe uweze kufanikiwa kuweza kufanya mambo yako mwenyewe. Lakini natakiwa ukumbuke hizi bidhaa wakati wa kulipia kuna makato ya kadi lazima uyazingatie. Kwa hiyo kama unalipia bidhaa labda ya 100,000, lazima kwenye akaunti yako uwe na kuanzia 120,000 na kuendelea. Yani kama bei ya bidhaa pamoja na usafiri, kama jumla ni 100,000, uwe na kuanzia 120,000. Kwa sababu gani? Ile nani Visa card wana transaction fees, ambazo zile transaction fees pamoja na fees za nani za nani za zile za exchange, kubadilisha pesa, kwa sababu inatoka kwenye shilingi iende kwenye dola. Kwa hiyo unajikuta inaenda kuanzia 10% na kuendelea. No, inaanzia 10% na kuendelea, kuna wakati inafika mpaka 15%, ina depend. Lakini pia kitu kingine inatakiwa ujue, bei ya bidhaa unavyoiangalia leo, kesho unaweza kuja ukakuta bei ya bidhaa iko tofauti na vile ambavyo uliiona leo. Hilo pia unatakiwa ulijue. Kuna sababu nyingi ambazo huwa zinasababisha hicho kitu. Hasa sababu kubwa huwa ni exchange, ni exchange rate ya pesa inayokuwepo kwa wakati huo. Kuna kupanda na kushuka kwa dola. Dola ikipanda, ina maana bei pale utakuta kwa bei za Kitanzania utakuta bidhaa ina bei ya juu, na dola ikishuka utakuta kwa bei za Kitanzania ile ina bei, bidhaa ina bei ya chini. Kwa hiyo ni kitu cha msingi cha kuzingatia. Ukikuta bidhaa leo ina bei hii, ni vizuri kama unahitaji nunua kwa siku hiyo au ndani ya hizo siku mbili tatu, baadaye utakuja kukuta imepanda zaidi, kwa sababu kwa kuangalia kwa siku za hivi karibuni, nakumbuka mimi wakati nanunua dola ilikuwa kwenye shilingi 2500 inashuka mpaka 2400 na vipointi, lakini sasa hivi dola imekwenda mpaka shilingi 2700. Sawa. Kwa hiyo na inazidi kupanda kila wakati, kwa sababu sijui sarafu yetu ndio inashuka. Naona kama sarafu yetu ndio inashuka, sio kama dola ndio inapanda kivile. Dola inapanda kwa kasi ya kawaida tu, lakini sarafu yetu nayo inazidi kushuka. Kwa hiyo wakati hii inapanda hii inashuka, unajikuta vitu ambavyo unavinunua ambavyo kule muuzaji anauza kwa dola, wewe unakuja kuvinunua kwa bei kubwa. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi cha kuzingatia.
Nikushukuru sana wewe ambaye umekuwa ukiambatana nami kuanzia mwanzo wakati tunanunua bidhaa hii mpaka sasa. Na kama ukuwepo wakati tunanunua bidhaa kuiangalia video, unaweza kuangalia katika video ambazo zipo kwenye hii channel ya Sam Shop Zone, utaweza kuona kuanzia mwanzo wakati tunanunua. Video ziko mbili na hii ni ya tatu. Kuna video ya kwanza wakati tunanunua na video ya pili wakati tunaitrack bidhaa yetu, na hii video ya tatu ambayo tumeangalia wakati tunaitrack na wakati Bidhaa imefika na mteja amekwisha kuipokea. Cha msingi tu ni usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Ukishare kwa wengine utawafanya na wenyewe waweze kujifunza na kujua namna gani ambavyo wanaweza kununua bidhaa hii. Lakini pia kuna video nyingi ambavyo tunazidi kuziposti hapo kwenye chaneli hii, ikiwemo njia za kutengeneza pesa mtandaoni, lakini na mambo mbalimbali yanayohusiana na ununuzi wa bidhaa mtandaoni, hasa kwenye mtandao huu wa AliExpress. Hii ndo sehemu ambayo watu wengi wananunua bidhaa ndogo ndogo kutoka China. Ukitaka kununua bidhaa kwa jumla, kwa maana ya bidhaa za biashara, napo kuna sehemu yake ambayo ni Alibaba, lakini pia kuna website nyingine inaitwa Made in China. Kwa hiyo unaweza ukanunua huko. Zote hizi nimeshakuja kuzitengenezea video, unaweza kuona namna gani ambavyo unaweza kununua. Kama kuna swali dondosha kwenye comment hapo, nitaweza kukujibu. Naitwa Mr. Sam na hii ni Sam Shop Zone. Asante.